Sala tarawehe utasikia wabisaina taradhu an ashabi rasulillahi ajma'in radiyallahu an mata wabisaina Abu Bakar as-Siddiq radhu anhu. Watu hawaitikii ya Sayyidina Abubakar, una mwanzo mwanzo, lakini wewe ndio utaelewa Sayyidina Ali huyo mwisho mwisho, kila mtu utasikia Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu, kila mmoja kwa hima nini akhir tarawih. Sasa suala lilioko hapa, kuna alaka gani ya kutaja hawa makhalifa? Kuna alaka gani? Wajua kulipita fatra wakawa hulaniwa hawa. Kulipita fatra ikawa Sayyidina Abubakar ufanya nini? Hulaniwa kwenye mimbar. Usione yeo watu zingine na Sayyidina radhiyallahu. Kuna mahala paka yeo kuna watu, paka yeo kuna watu nena laanatullah ale. Paka leo wako watu. Ni nani? Mwenyezi Mungu awaongoze wao, tuongoze na sisi. Sasa kubadilisha vipi tutaweza kuondosha kulaaniwa watu kama hawa? Ndo kukapatikwa kwenye Umar bin Abdul Aziz akawapatika kwenye mimbari, wakapatikwa kwenye tarawehe. Sasa kawa tukiswali nini ili kuwataja saa zote, kuondosha ile dhaghina ya kuonesha sisi twawatukia watu kama hawa. Manake jamanini, ikiwa hawatakuwa na maana hawa wane, si huyu nani afaa kuwa na maana? Ikiwa Abubakar hakuwa na maana, ikiwa Sayyidina Umar hakuwa na maana, ikiwa Sayyidina Uthmani hakuwa na maana, mimi naweza kuambia na Sayyidina Ali pia hana maana. Maana kuna watu mkubali yeye tu. Manake Mtume aliwakubali, Mtume aliwakataa. Sasa tukukubali wewe, wewe umekubaliwa na nani? Kosefu wa adabu. Hawa walikubaliwa na Mtume, wewe ulikubaliwa na nani? Hiyo tatizo, usiangalie, angalia ule unayemkataa wewe kwanza, shati wewe CV yako, wewe umekubaliwa na nani? Ha? Amkubaliwa na shetani. Basi sisi sio mrengo wa shetani. Twende kwa hiyo hiyo lugha. Sisi mrengo wetu si mrengo. Wewe ulirengwa kwenye mrengo wa shetani, baki na warengo wako. Kwa hiyo ndio kukawekwa, lakini waweza kuswali tarawehe usinene lolote. Salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, lakini utazikumbuka idadi, shati uandike. Sasa ngazi ile ufanya nini nga hukukumbusha mtu kayua, hii ya 4, hiyo ya 5, hiyo ya 6. Kwani nani sasa? Kule Amu tulikuwa kuna mmoja, yeye ndo kazi yake kunena hiyo wabi saidina. Sasa saa nyingine huwa amelala, sasa akiguswa utasikia wabi saidina, manake amesahau amtaje nani, basi ataivuta. Sasa sinzi jana ndo huanza Umar bin al-Khattab, sasa Umar bin, sasa siku hiyo tukaagana, yo akianza si tuanze Saidina Ali. Sasa ile wabi Saidina Ali bin Abi Talib ni Ali ya si Ali, azijana ana adabu. Lakini waweza ukaswali usitaje chochote. Mimi sienda kuswali Maka, Mungu atujalie atupe safari, lakini nafikiri Maka hawana wabi Saidina, mi hawasemi hawana, lakini haimaanishi kuwa Maka haisemwi kuwa haifai. Hii kwanza tuweni nao kaida, si kila ambalo Maka hakuna ni kuwa halifai, wala si kila Maka liliyoko ni lazima na sisi tufanye. Naam.